Hapa. Hebu twende nalo.
Hey.
Ladies Corner.
Sasa wanawake wenzangu, kuna tabia fulani ambayo mimi sijapendezwa nayo. Kuna mama mmoja mahali, you know sometimes Delvis we can be cunning, lakini huwa kuna sababu yake. So this lady gets into a relationship and decides to lie that she's pregnant. She lies to the man that she is pregnant.
Akamdanganya mwanaume kwamba yeye ana ujauzito.
Wameingia kwa mahusiano wakakaa miaka 2 wakakosana. Sasa ikawa ni kila mtu aende njia zake.
Sasa.
Sasa huyu msichana akamwambia mwenzake kwamba mimi nina ujauzito, siendi mahali. Jamaa akamwambia wewe itabidi umeenda. Huo ujauzito nenda kaa nao, ukijifungua utafanya nini? Utaniletea mtoto wangu. Si akaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Si hiyo mimba na inafaa kuwa inakuwa.
Nakuwa.
Mwezi wa nne. Sasa jamani, ile labda Mungu alimrudia kwa akili zake akamfungua akamwambia, unajua unafaa ndio uchukue ule mwanamke mrudishe, maisha yenu yafanye nini? Yaendelee.
Angalau hata mle mtoto hivyo.
Mle mtoto wenu pamoja, haina haja yeye ahangaike huko peke yake.
Ndio.
Sasa jamaa akafunganya virago vyake na wenzake kaenda kwa kina msichana. Anaenda kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho kilifanyika, achukue mke wake wafanye nini?
Warejee.
Warudi nyumbani baada ya miezi hizi 4.
4.
Kumaanisha mtu mimba yafaa kuwa inasonga, ikisonga. So huyu kufika kule amenyenyekea kabisa, wakaombana msamaha, kila kitu kikakuwa sawa. Wewe wajua dada alimwambiaje? Mimi sina ujauzito.
Peupe.
Peupe mbele ya kila mtu.
Ha!
Akamwambia mimi sina ujauzito, it was just a way ya mimi kufanya nini? Kukufanya yani ufikirie kwamba now that niko mjamzito usinifukuze, tusiachane. Yani it was a way of her looking for sympathy. Do you know what the guy did? Sasa unajua yeye kitu ambacho kikubwa ambacho kimemfanya aje achukue msichana sababu ya ule ujauzito.
Ujauzito.
Sasa kufika pale ndugu zake anaambiwa kwamba bwana mkubwa, ujauzito haupo. Sasa yule kashangaa, haupo, umeenda wapi? Ulitoka? Hapana. Na kama ulitoka mbona hukuniambia? Ati hapana, mimi nilikuwa nakwambia tu ndo unihurumie, ndo usifanye nini? Yule jamaa alikuwa amekuja na pesa kwa bahasha hajazigawa. Alizitoa hivi akaonyeshana na akazirudisha kwa mfuko na wenzake wakapanda gari shuu.
Nafurahia. At least mwisho wa story kuna mahali pa kutabasamu.
Akaenda zake.
Of course.
Okay, why would you even do that? See, like, sometimes hapana, haiko sawa.
Iko sawa. Sasa ngoja. Hiyo iko okay. Kwanza hiyo story nilikuwa nakasirika lakini nimefurahi. Kwa hivyo moral lesson ya story ya leo.
Tuache kudanganya. Let it just be true.
Sasa yeah, like for real, why are you just lying on crucial things like that?
Just tell somebody the truth, like Sasa mtu alikuwa amefurahia anaenda kuwa baba, unakuja kuambia baada ya miezi 4 unakuja kuambiwa hakukuwa na ujauzito hapo.
Lakini ndugu naye mfano mzuri jamani.
Si mfano mzuri.
Huyo naye
Lakini msichana pia ni mbaya, angengoja huyu jamaa atoe zile pesa zile za msamaha, amwambie mama chukua hii, nilimkosea msichana wako. Baba chukua hii, nilimkosea. Alafu sasa ndo akuja aseme ukweli. Sasa mbona anasema ukweli kama pesa hazijatolewa?
Ai, jamani.
Sasa you can see.
Jamani.
Amepoteza mume na amepoteza pesa. Ni heri angepoteza kitu kimoja, apoteze mume lakini pesa ziko. Unaona? Sasa inanibore lakini ni sawa tu.
Msikilizaji, Ladies Corner.
Ladies Corner.
Nakwambia.